Oye! Kipekee kabisa nimewaweka mwisho, naomba mtambue pia, japo hayupo hapa lakini timu yake ipo. Mkurugenzi wetu mkuu mtendaji wa benki ya CRDB Tanzania, kaka yetu, mjomba yetu, baba yetu, ndugu yetu Abdul Majidi Nsekela. Makofi kwa Abdul Majidi Nsekela kwa kuweza kutusaidia brass band nzuri zitakazokuja kwa shule zetu zote mbili. Kwa kweli meneja huyu anastahili maua yake, naomba tumpigie makofi mazito. Pia niseme machache. Kwa nini ilitupelekea kuomba ombi maalum na si wakati wa bajeti ya CRDB? Ni kutokana na wingi wa wanafunzi tulionao katika shule hizi mbili zilizopo katika uwanja huu kwenye kata hii ya Utengule Usongwe. Kama mlivyosikia taarifa ya walimu, walikuwepo walimu wote wawili wakuu wa shule zote mbili, ya Mlimaleli na Jitegemee. Kama mlivyosikia, Jitegemee ina takriban wanafunzi 1663 wakiwemo wavulana 761 na wasichana 902. Na shule ya msingi Mlimaleli ina wanafunzi 2030, wavulana 956 na wasichana 1074. Ni watoto wengi sana. Na watoto hawa au wanafunzi hawa walikuwa wanahitaji madawati. Na CRDB Benki tulipoenda kupeleka upungufu wetu, walisema, dada Erica, kutokana na mahusiano mazuri na benki yetu ya CRDB, sisi tutakuunga mkono kwa madawati 50 ambayo yatagawanyishwa Mlimaleli shule ya msingi madawati 25 na shule ya msingi Jitegemee madawati 25. Makofi tena kwa CRDB. Makofi kwa kaka Abdul Majid Nsekela. Makofi kwa dada Jennifer Tondi. Makofi kwa Raymond Mgoda. Makofi kwa Pascalina Diu. Ni wachache wenye moyo kama huu, lakini nitoe wito kwa wanambalizi, hata kwa wazazi. Yoyote mwenye kujipata, hata ukileta dawati moja tutakupokea na tutakuitia vyombo vya habari waweze kukutangaza kwa kuweza kuunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya makubwa, na jana tu mliona amezindua dira ya taifa mpaka mwaka 2050. Sisi tukasema amezindua, sisi tunaanza kwa vitendo, na vitendo hivyo kwa halmashauri yetu wameanza CRDB Benki. Makofi kwa CRDB.
Tukaona tuiunge serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkono kwa kuleta programu yetu ambayo inaitwa Keti Jifunze. Keti Jifunze ni programu ambayo tunaangalia changamoto za madawati na tunaweza kutoa madawati kwenye halmashauri mbalimbali.